Nini jamani? Uimarike, asije akakupiga, asije watu wakadandia, ukaletewa watoto sura kaa soksi, unachanganyiwa nisabu katika ukoo wako. Jambo la tatu, Mtume anasema wahafidhati farjaha. Wanasoma hadithi darasani kwamba mwanamke ili awe bora anatakiwa ahifadhi nini jamani? Mwili wake. Jamani, ukishaoa mwanamke, mwili wa mwanamke ni mali ya nani? Mwenye haki ya kuona busta za mwanamke ni nani? Wewe ndio mmiliki. Kitaalamu, ukiwa na mke anajihifadhi vizuri, akai uchi, anakutunzia hata nguvu zako za nini? Za kiume. Unajua ngoma hii mwanangu ya kwangu peke yangu, sichangii na watu. Maana kuna watu wameoa wake, wewe unaendesha kiadabu basikeli, unakaa juu ya kitako unasema bismillahir rahman, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaktana. Kuna mijitu inadandia, inaendesha basikeli inasimamia hadi vidole vya mwisho. Si mnanielewa vizuri eh? Kwa sababu yeye alishasoma alifu kwingine, kwako kaja kuanzia nini? Kaja kuanzia lamu. Sasa anataka amfuate mwalimu wake wa alifu akapashe kipolo. Nyi wajanja mnanielewa? Kwa hiyo ili moyo wa mwanamke uimarike, anatakiwa ajihifadhi. Ukiwa mwanamke, yani mwanamke ni kwa ajili yako. Sasa mimi nawashangaa, kwa mfano dada yangu, wewe umeolewa, mume anakutaka uvae hijabu, wewe unataka uvae nguo za kubana, unayembania nani? Au bado bisha unauza, au gari halijafika parking, bado linasoma kilomita. Funguka. Mwanamume yote anayeoa anaoa mke kwa ajili yake, haolei wenzake. Au mnasemaje wanaume? Unaolea watu wengine? Maisha yenyewe kama haya ilivyokuwa tough. Unahudumia mtu akuelewe ndani, lakini asomeki kwa herufi ndogo wala kubwa. Jambo la nne, Mtume anasema ili mwanamke aboreke ndani, anatakiwa amtii mume wake. Mwanamke akasomeshwa, pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume. Kuanzia hivi ulivyokubali kuolewa, mwenye daraja, hata kukitokea nyumbani kuna agizo lolote, mchango wa harusi, wajibu. Jamani, taarifa hizo mnatakiwa mumfikishie nani? Mume wangu, sio mimi. Nyinyi mnasemaje? Nyumba nyingi hamna nyumba, wanaume tumekuwa kama vile mapimbi. Yaani nyumba inakontroliwa na mama mkwe. Yaani wewe kaa bosheni tu pale. Mwanamke akafundishwa usitoke kwenye nyumba bila ruhusa ya nani? Hata kama mama yako anauma, baba yako anauma, hakuna kutoka, tulia. Kasoma masomo hayo kayaelewa. Basi alipoyaelewa, angalia huyu mwanamke alivyojengeka. Ameshajua adabu kwenye ndoa. Mchana mume akimwambia mke wangu hijabu ndogo, anapiga goti, anambia mume wangu, sio tu hijabu umeona, hata kama ukiona kosa lingine unaambie, kwa sababu pepo yangu iko chini yako, ukinyamaza inakula kwako. Sio moja, hata lingine niambie. Yaani unamkanya moja, naomba lingine. Kisha fundishwa heshima ya mume wapi jamani? Darasani. Huyu mume ili kumtawala mke, cha kwanza kaanza kumuingizia vipengele vya imani ili amtawale. Hamwezi kuwatawala wanawake kama dini hawana. Huyu bwana jamani, kashinda hajashinda? Kashinda. Ilikuwa jioni yule mwanamke hawezi kulala, anamuuliza mume, mume wangu, kutoa leo nimekukosea nini? Anatamani umwambie makosa yake aliyofanya ili aombe msamaha. Bwana akimtajia matatu, mwanamume anamwambia, Mwenyezi Mungu, ikiwa mume wangu amenitajia makosa matatu, mengine hajayataja, naomba hayo asiyoyataja na haya aliyoyataja kwa pamoja, naomba mume wangu nisamehe kabla hatujalala. Bwana nyinyi mnao? Wewe ndugu yangu unisikiza clip hii, ndugu yangu wewe unisikiza, upo hapo kwenye mtandao, naam unanipata vizuri. Hebu ambatana mshauri na Saadi Moso. Mkeo ameshafikia grade hiyo, umemtengeneza mke. Dada yangu mwanamke mwenzenu mnamsikia huyu? Yupo kwa mwanamume makini na yeye ni mwanamke makini. Haya, nyumba hii haina mziki wala season, hamna takataka. Wakati baba akienda msikitini, mke naye anafanya nini? Mwaka mmoja mwanamke ana juzuu moja, mwaka wa pili mwaka mmoja ana juzuu mbili, mwaka wa pili anabeba ujauzito, wa tatu yule mwanamke anajifungua. Mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wakati mtoto ana miaka 2, mama ana juzuu ngapi? 4. Sikiza vizuri. Na aya na hadithi anazijua. Amesomeshwa jamani, al-ummu madrasa, mwanamke ni nini? Ni shule. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni nani? Ni mama.
Mume alitumia muda wa mwanzo wa ndoa kuanza kuitengeneza shule ya mwanawe, kamtengeneza mke aje awe mama mzuri kwa nani? Kwa watoto. Kwa sababu Qur'an inasema inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto zenu ni maadui zenu, fahdharuhum, jihadharini nao. Huyu bwana ili kuepuka na zama hili kaanza kumpa malezi bora mke. Samaki mkunje angali mbichi. Jamani, anakunjika akunjiki? Kwa hiyo huyu mwanamke kuta mama tayari anajua, anamfundisha dua ya kwenda chooni kwa gula shoto na kutoka, anamfundisha dua ya kuamka. Hebu tusome dua ya kuamka haraka haraka hapa. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Kitoto kinasoma dua kidogodogo, kinamwambia mama asubuhi kinaamka, mama nimepatia. Sasa sijajua mwanangu mimi na wewe unanisikiliza. Sikawa kama yule bwana mtoto akiamka kurupu nitaka andazi. Ngoma ndo anaamka huyo. Sawa, baba memkwa na mama memkwa. Nyumba makini, mtoto anajua dua, mama anasimamia, mama anahifadhisha Qur'ani mtoto. Mama akishatangulia kama overtake, mtoto yuko mbele. Ndani ya maisha haya, ndani ya nyumba mziki hamna, season hamna, ndani kunakuwa na ratiba. Nyumba ile ikawa na ratiba. Asubuhi wakimaliza kusali wanasoma Qur'ani, taalimu, baadhi ya siku wanasomeana aya na nini na hadithi. Hii ndiyo nyumba ya bwana huyu ilivyofanikiwa. La ilaha illa Allah. Jamani, kaweza hajaweza? Mwanamume wa pili huyo hapo naye kaoa. Kilichomfanya aoe, watu wanamshambulia, mshikaji, umri unaenda. Da, kweli mwanangu, umri unaenda. Da, kweli mwanangu, nabii nioe, watu wananisema sana. Kwa hiyo anaoa kwa sababu watu wanafanya nini? Sifa ya kiongozi hana, elimu hana, hatua za kusimamia, mwanzo wa safari ya juu na usimamizi hana. Kwa hiyo naye kaoa. Alipooa kaletewa mke 6.5, ana minywele bandia, kaanza kumsifia, nywele zako nzuri, umesuka wapi? Tayari hiyo ngoma inasoma. Saa 7 swala desh, saa 10 inaisha, hakuna swala hata moja, wala hajaongea jambo la dini hata hilo. Baya zaidi, simu ya mwanamke ina alamu ya mziki na simu ya mwanamme. Mwanamke simu yake kiitwa kacha, nipe nipe, nikikupa utalewa. Mwanamme naye simu yake na alamu inakuja hivi, kangalo, ukinipa nala, huku nikikupa utalewa, huku ukinipa nala. Ndio saba yao inakwenda kwa sampuli hiyo. Wakamaliza saba kwa sampuli hiyo. Walivyomaliza saba wamerudi tauni. Kurudi tauni, mwanamme kaacha 7,000 mezani, kenda kwenye shughuli zake. Kamwacha mke amekuwa kama kuku aliyokosa nani jamani? Mchungaji. Kwa hiyo mwanamke kama kuku kaingia, kachukua 7,000 zake, sasa anaangalia hapa nianzie wapi. Kaingia nyumba ya kwanza, majirani mashoga, kawapata wanawake wanacheza vikoba. Wakaanza kumwambia hivi, maisha ya mjini ukitaka uwe mjanja lazima ucheze vikoba, lakini mme wako asijue. Kajiunga. Tena jalala la pili, kuku hana mchunga. Tena jalala la pili kakuta watu wanamwambia wewe, maisha ya mjini hapa ujanja, maana kakuta una misimu mikubwa, miperfume, miwaksi, mnapata wapi ujanja? Yaani kutafunwa. Simenielewa nyie? Ujanja. Kina jalala tatu kakuta kina mama wanakwenda kwenye maharusi harusi, mashughuli, kuomba ruhusa kwa waume zao sio lazima, yani wamewatawala waume zao. Kuna midume haisemi, imenyamaza kama mipimbi kwenye majumba. Kajiunga. Kamalizia jalala la nne kakuta kina mama wao kazi ya si mnajua hii ushirikina. Wakaambia ili uziniwe bila buguza, ucheze vikoba bila buguza, mme asifuatilie mambo yako, na uende kwenye mashughuli bila buguza, huyu mme lazima umpige pini, yani mbele unamtaiti kamba, nyuma kiboko, lazima aende tu. Kwa hiyo kwa waganga. Kwa hiyo nje anabomoka mwanamke na ndani season inafanya nini? Inambomoa. Mwaka wa kwanza, wa pili, anazaa mtoto, wa tatu, wa nne, mtoto anaanza kuzungumza, mama hata dini hata chembe hana. Ila mama anajua singeli. Kaanza kumfundisha mtoto. Mtoto anatembea, cheza singeli. Ainaga ushemeje, tona kolaga, cheza hivi. Sio anachojua. Basi baada ya hapo yule mwanamume sasa Allah amemuongoza, Kapigwa dawa mtaani huko, kaja wapi? Msikitini. Ndio anakuta kuta darasa kama hili. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an, kila mtu mchunga na kila mchunga atafanya nini? Ataulizwa. Kasema hii yangu hii. Nangu. Kweli ni poa nilikuwa sina dini. Sina. Mabwana, labda sasa ndo kaudi nyumbani. Mke wangu inabidi tubadilike. Tubadilike vipi? Yamekuwa hayo. Mwaka huu wa 5 au nataka kugombea uimamu msikitini. Kila mwanamume akisisitiza, mwanamke naye kaenda kule kwenye vifurushi vyake, kaenda kwa wazinifu, wacheza vikoba, wote wamwambia usikubali, ukikubali ishu imeisha. Kwa hiyo wapambe wana nguvu kuliko mashoga, ndio wanaongoza akili ya yule mke. Mme ndani asikiki, unasikika nani? Mashoga. Mwisho akamwambia, wewe kama nakusumbua sana, mwambie bora muachane, hiyo nyumba mliojenga mfanye nini? Mpige pasu yaishe. Ikabidi mwanamume alegee, basi nilikuwa nakutania. Mabana, kwa nini nimeleta mifano miwili hiyo? Hebu tuangalie. Hebu kuna mwanamke anaweza kawa jeuri kwa 100% kwa mwanamume? Mwanamume wa kwanza amefaulu hajafaulu? Haya, siri ya kufaulu ni nini? Kabeba sifa, elimu, lakini kajua na hata hatua za nini? Za uongozi, na kasimamia. Ndio siri, si ndivyo hivyo? Tumeona huyu mwanamume wa kwanza mwanzoni tu alipofika mwanamke kaanza kumpa malezi ya nini, lakini pia hakumpa mwanya azoeane na watu wasiokuwa na nini na maadili, si ndivyo hivyo? Kafanikiwa hajafanikiwa? Haya, tuende kwa mwanamume aliyofeli. Huyu kaoa, sifa za kuwa kiongozi hana, lakini hata hatua za kuongoza ndani hana. Anakuja kuleta uongozi wakati nyumba imeshafanya nini? Ishaharibika. Jamani, tumeona mwanamume anaingiza dini. Leo kuna wanaume inawezekana wakati wanaoa hawakufanana na mwanamume wa kwanza. Sasa hivi wameshaongoza kwenye dini, wanapokuja kuwanyosha wanawake, wanawake wanagoma. Mnasemaje, kweli uongo? Tena wanawake hao wapo tayari kuwasikiliza wapambe kuliko mume. Kwa mfano dadangu wewe, ni kweli mume wako alipokuoa alikuwa hana dini, lakini Allah ameshamuongoza. Sasa naye anageuka kuongoze wewe, wewe unagoma. Jamani, wakati wa Bwana Mtume Muhammad anaanza kazi ya kutoa dawa kujenga umma, ameshakuta maswahaba wana familia zao. Abubakari alishakuwa na mke na watoto, sawa? Umar kadhalika alikuwa na mke na, lakini alipoleta Uislamu wale walibadilika wakubadilika. Kumbe hata sisi, wewe kama mme kakuoa kipindi hicho dini hana, sasa hivi Allah inawezekana kwanza mfurahie mmeoana. Cha pili, muungwana akianguka asiangalie alipoangukia, aangalie alipofanya nini, alipojikwaa. Tulipojikwaa wanandoa wengi, ayo maisha kwenye ndoa, ndugu yangu, mke mjeuri haeleweki, ni kwamba huyo mke kwanza kakosa malezi, moja mbili, lakini ndoa ilivyoingia haikuwa na viwango. Labda kwa kusema hayo, naomba sasa tuhitimishe. Mnadhani wanaume wengi tuko mwanamume gani? Brother unasemaje? Hebu kwa darasa hili umeelewa vizuri, lakini unadhani kuna wanawake wajeuri au waharibifu ni wanaume? Wanaume wengi wako mwanamume gani hapo? Wa pili, eh? Hebu tuulizane sisi tulipooa tulifanana mwanamume wa kwanza? Sisi wenyewe hapa tulioa tulipita kama alivyopita mwanamume wa kwanza? Inawezekana wengi tulipooa hata dini yenyewe ya kuswali tulikuwa hatuna. Yaani tumedandia gari la mnada afu halina breki. Nadhani sasa inawezekana. Hii ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi sasa wa kusoma Qur'an, tusikilize maagizo. Okay, tunamsaidiaje huyu aliyefaulu? Ndio tunawatangazia wanaume wote duniani. Ondoa, piga vita usumbufu kwenye ndoa, rudisha heshima ya Uislamu, fanana na mwanamume wa kwanza. Kwa ninyi ambao hamjaoa, hii ndio silabasi ya mwanamume kiongozi. Samaki mkunje angali. Jamani, ukifuata kanuni unafanikiwa, ufanikiwi? Haya maisha tunayoona, watu wanasumbuana kwenye majumba, maelewano hamna, adabu hamna, watu wanabadilisha malengo ya ndoa, ni kwa sababu tumekosa umakini katika dini. Kitengo cha familia kinaumwa, watu hawana elimu ya ndoa. Tunatumia gharama kubwa kwenda kwenye ndoa, elimu ya ndoa.
Unashangaa, unaweza kukuta gari Masaki, Mikocheni, bonge la sherehe kwenye ukumbi milioni 150 watu wanachakaza, lakini ukiangalia wale wanaoana elimu ya ndoa. Sasa hii mnasemaje? Sio kuchezea dini huko. Okay, huyu wa pili tunamsaidiaje? Natoa nasaha nikiwa kama mshauri nasaha. Karibu tujenge ndoa. Hatua ya kwanza, ewe kijana ambaye hujaoa, jitahidi uisome ndoa kabla ya kuoa. Hebu nipeni ushirikiano, Mwalimu Dimoso, mshauri nasaha. Nimejivisha joo la udaktari kwenye ndoa. Matatizo ya ndoa yanayo dawa. Dawa ni la ilaha illa Allah. Tuache mazoea, turudishe heshima ya Uislamu, tusimame katika uteuzi wetu. Kwa hiyo wale ambao bado hamjaoa, muda huu ndio mwafaka, mwanze kuisoma ndoa, mwanze kuijua ndoa. Hebu ambatani na mimi, karibuni katika mlolongo wa darasa zangu. Nipateni YouTube site, unaandika tu Mwalimu Dimoso. Hebu isome ndoa, wekeza kwenye elimu kwanza kabla ya kwenda, ili uidhamini dumu. Lakini wale ambao sasa wapo ndani ya ndoa, hivi napotoa darasa hili, kuna baadhi mnaona da, tulishakosea. Hapo mbona mnasemaje? Hapo wenzangu, mlipatia mlikosea? Tunafanyaje sasa? Allah anasemaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatabadilisha hali za watu mpaka watu wafanye nini jamani?